Raila akakuja akafanya makosa ingine baada ya election, akaungana na Raila na Ruto. Mtu alikuwa ameiba pesa ya Wakenya, anaua watu, anafanya kila kitu, akasema anapea Raila system, Raila akaanguka. So this time what did Raila expect? Wakati unaenda kwa AU, unatembea na muuaji, unatembea na mtu mwenye mtekaji nyara, eh? Unatembea na jambazi. What did Raila expect? Hapa naona siasa imekuwa kali.
Jina na kaunti kwanza.
Kwa majina naitwa Simon, nimetoka county 017 ambayo ni Makueni County. Na kuanguka kwa Raila kwangu haikuwa ni kitu cha kushangaza because nilikuwa kulingana na ule udadisi nafanyaga wa kisiasa, nilikuwa nimeona Raila anaenda kuanguka. Na zile vitu ambazo ni I think 4 5 issues ambazo zilifanya Raila aanguke. Wacha niambie wabunge. Kila kitu ambacho kilifanya Raila aanguke, Raila alizaliwa kama Nazarite. Kuna mtu alikuwa anaitwa Samson kwa Biblia. Wakati alizaliwa alisemekana asikunywe pombe na asinyolewe nywele. Raila wakati ambapo alizaliwa na siasa zake, zile movement yake ya kisiasa ilikuwa ni ya from opposition. When Raila plays from opposition, Raila is always victorious. Na ukitaka kumwangalia mzuri, look at Raila from 1902. 02.
Elewa vitu haraka haraka, Atieno Omolo.
So from 02 unaona wakati ambapo Moi alileta confusion kwa KANU, wakati Moi alileta confusion kwa KANU anataka kuendorse Uhuru, unakuta Raila alifanya nini? Mara moja akachomoka KANU, akaingia opposition, akasema Kibaki tosha. Kibaki akiwa kwa wheelchair akaingia kwa kiti. Akakosana Kibaki. Wakati wa referendum, wakati aruka nje, unaona vile ambavyo referendum alienda akaiangusha. 07 unaona vile ambavyo Raila alikuwa na nguvu. Then wakati ambapo Raila alianza kujikwaa ni wakati ambapo aliingia kwa ile serikali ilikuwa ya nusu mkate. Alipoingia kwa nusu mkate alishikishwa handball mingi kwa serikali, na ndio maana akapoteza election ya 2013. Raila alipoteza election ya 013 akakuja na kitu ilikuwa inaitwa Okoa Kenya. Akapata nguvu mingi sana. 2017 Maraga akasema hii kitu uchaguzi imeibiwa irudiwe. Raila akakuja akafanya makosa ingine baada ya election, akaungana na Raila na Ruto. Mtu alikuwa ameiba pesa ya Wakenya, anaua watu, anafanya kila kitu, akasema anapea Raila system, Raila akaanguka. So this time what did Raila expect? Wakati unaenda kwa AU, unatembea na muuaji, unatembea na mtu mwenye mtekaji nyara, eh? Unatembea na jambazi. What did Raila expect?
Order. Wewe nani mheshimiwa? Tumekuheshimu, tumekupea kiti. Alafu wewe ndio unapiga kelele na mwingine ako pale amesimama. Una expect tufanye nini? Order za bunge tafadhali. Endelea mheshimiwa.
So wakati ambapo Raila akitembea na jambazi, hakuna vile ambavyo angeenda kupata hii kiti. Number 2, angalia ile secretariat ambayo ilikuwa inafanya kampeni ya Raila ikiongozwa na Mudavadi. My friend, these guys, hao ni watu wa kuhurumiwa. Haki ni watu wa kuhurumiwa. Hao ni watu ambao wanahitaji maombi, wanahitaji huruma, na kama hao ndio watu ambao nchi kama ya Kenya tunategemea. My friend, I don't know. Mbele mimi naona giza. Kitu rahisi kama kwenda kufanya kampeni, kwenda kushawishi watu wapigie Raila kura, inaenda inawashinda. Inaenda inawashinda. Alafu kuna strategy nyingine walikuwa wanatumia, wanaenda wanaongea na president. Akiwaambia wanaunga mkono, wanaanza kupayuka pa, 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 pa. Opponent yao na akafanya nini? Anakaa behind their back. Na unajua vile ambavyo politics za AU zinakuwa complicated. Unakuta there are other factors beyond what? Beyond the continent ambazo zina affect. So unakuta ya kwamba walifungulia mianya mingi wa yule opponent wa Raila akafanya nini? Akachipi, na ndio maana ameoutshine Raila. Raila angekuwa ashindwe. Number 3, ukiangalia nchi ya Kenya vile ambavyo tuna behave, Ruto vile ambavyo ana behave. Ruto is causing instability in DRC. Anaunga mkono M23, anaunga mkono Kagame pande ya Sudan. Ruto is causing instability. Anaunga mkono RSF. Kwa hivyo unakuta ya kwamba wale watu wa hizo regional blocks, the five regional geographical regional blocks za Africa, Africa Union, walienda wakaangalia Raila kama huyo ndio mtu ambaye amesponsiwa na Kenya. Na about 2 weeks ago wanajeshi wa South Africa around 10 walioa wapi? Walioa Goma. So wakaangalia wakaona hao watu, these are jokers.
So wakaona hao watu Ruto na Raila, because ni mtu wake, hao watu ni nini? Ni jokers. Kitu kingine ukiangalia nchi za West Africa, they want to dissociate themselves with what? With France. Wakati conflict ile, wakati M23 walifika Goma, what did Ruto do? Alipigia Macron simu. Eh? Alipigia Macron simu. Akampigia simu. So ukiangalia hao watu ni watu ambao confused. Number 4, kuna kitu kingine ambacho kimefanya Raila apoteze. The quality of Kenyan diplomats. Wale wana diplomasia ambao tuko nao. Maambassadors wale ambao Kenya tuko nayo. Ukiangalia Kenya katika Afrika ni zile nchi ziko na nini? Ziko na diplomasia kubwa, ziko na ambassadors wengi. Lakini wale watu ambao tunaweka kwa nini tunachagua kama maambassador ni watu ambao ni nini? Watu ambao ni serikali saidia. Unaona hiyo mtu ambaye ni serikali saidia. Eh? Na hiyo inatupeleka wapi? Mahali ambapo Kaseko alituambia ni kwa nini kwa CS. Wakati watu wakienda kugawanya serikali unaambiwa utapewa 30%. Ukipewa 30% unakuta ni wale watu wanakuimba. Wakati unaambiwa maambassador wachaguliwa, unapeleka watu wako ambao akili hawana nini? Watu ambao hawana akili. Hawezi wakarepresent interest za country. Wakienda wakisimama mbele ya mahali kuna wakubwa wanaonekana kama nini? Kama ni vikaragosi. Hizo ndio vitu ambazo zimefanya nani? Zimefanya Ruto ashinde. Nikimalizia ya mwisho ni those external factors. America, simu moja kutoka America, simu nyingine kutoka European Union, simu nyingine kutoka Russia, simu nyingine moja kutoka China inafanya Raila anguke, because ukiangalia zile nini regional geopolitics what dynamics, hizo ni vitu zimefanya Raila anguke. Na mimi nilikuwa nimeona kwamba itakuja kama surprise. What next? So I want to use a phrase that was used by Chinua Achebe. Na Chinua Achebe alisema hivi: a good dancer knows when and how to leave what? To exit the stage. Hapo ndio Raila mahali ambapo amefika. Anajua sasa ni wakati wa nini hiyo, kama if at all will be alive. 2027 ndio itakuwa chance ya mwisho. Na ukiangalia katika hii vile ambavyo ametembea na Ruto, unakuta kuna vitu vingi kama watu kuuawa na dini na hapo ndani ya serikali. Kwa hivyo lazima atafanya nini? Atatafuta jinsi ya vile atafanya nini? Atatakasa jina yake, aende kustaafu akapumzike nyumbani bila nini? Bila lawama. Na in that manner Raila will not support Ruto. Ruto ajipange. Ruto ajipange. Raila anafanya nini? Anataka kuosha mikono yake ikuwe safi. Na ndio maana uliona Ruto akiwa na huzuni, hakuwa na huzuni juu ya kitu kingine. Because mahali imefika ni Ruto anakuja kufanya nini? Kusafisha mikono akiwa nyumbani. Wale vijana wa Gen Z walikuwa na hizi complaint mingi, hizo vitu ziondoke na waanze kumsupport na kuona kama ni nini, ni kiongozi ambaye alitenda mambo mingi, pia anachunga legacy yake katika opposition. Nimemaliza Mheshimiwa Speaker.
Chief Whip. Ngoja huyu atamaliza. Sasa amekuja jioni. Umempea nini we? Umempea nini? Oh, sawa. Hiyo ilikuwa zawadi ya bunge.
Asante sana Mr. Speaker.